Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu tena katika kipindi chetu cha tafakari ya neno la Mungu. Na leo ni siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi Mei. Tupo tukimshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo anaendelea kutujalia pasipo mastahili yetu, na ni kwa neema tu tuko hivi tulivyo. Somo letu la kwanza, Mkristo zangu, linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 23 hadi 28, na somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 23 hadi 28. Nitasoma. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ni kipindi kipi ambacho baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaendelea kutafakari na kutafsiri ukuaji wa kiroho ndani ya muungano wa Mungu. Tunapoongea ndani ya muungano wa Mungu, maana yake ukuaji wa kiroho ambao nguvu mpya inapatikana baada ya Kristo kufufuka. Baada ya Kristo kufufuka kumekuwa na lugha tofauti. Lugha ya upendo, lugha ya amani, lugha ya furaha na lugha ambayo inaendelea kuashiria umoja, upendo na mshikamano sisi kama Wakristo. Na hivyo Kristo anaendelea kutukumbusha kwamba wajibu wetu wa sisi kukaa ndani ya Kristo, wajibu wetu wa sisi kumtafuta Kristo katika neno, kumtafuta Kristo katika sala, kumtafuta Kristo katika sakramenti, lakini pia matendo mema. Na tukiyashikilia hayo yote vizuri, manake tukiomba kwa imani tunapata. Tukiomba jambo lolote kwa imani tunapata. Na Kristo leo anaendelea kutukumbusha kila mmoja wetu, tunapoendelea kuishi maisha ya ushuhuda, manake tunakumbuka kwamba Kristo anapotoa amri zake tukizishika, manake hapo zinatupa furaha, zinatupa amani, na sisi kwa ubatizo tumeshirikishwa ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hiyo kama Ukristo wetu uko hai, maanake utaendelea kukua kila siku, siku kwa siku. Na wewe Mkristo mwenzangu, endelea kuomba nguvu ya Mungu ikusaidie kila siku, uendelee kukua katika sala, usali kwa imani na kwa bidii. Uendelee kukua katika neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Uendelee kukua katika kupokea sakramenti. Tusipokee kwa mazoea sakramenti ya kitubio, lakini sakramenti pia ya Ekaristi Takatifu. Lakini zaidi matendo yetu yaendelee kupyaishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila siku tuwe watu wema zaidi. Na tukumbuke kwamba katika maisha yetu, Mkristo mwenzangu, daima tunapotenda mema, Mungu hatuachi, anaturudishia neema na baraka. Lakini pia kwa kawaida Mungu hurudi kuangalia matunda yake. Tumepewa karama ambazo Mungu ametujalia, na karama hizo zinatenda kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hivyo Mungu atatupa tuzo kwa wakati wa kufaa. Sisi kama Wakristo tuendelee kumhubiri Kristo kama jinsi Mtume Paulo anavyosema katika somo letu hilo la kwanza kwamba aliendelea na kupita huko Galatia na huko Antiokia katika kuendelea kuwafundisha na kuelekeza watu maandiko matakatifu. Na hivyo kila mmoja anaalikwa kuendelea kumhubiri Kristo kwa maneno pamoja na matendo, ili mwisho sote tuweze kufikia uzima wa milele.
Maana yake kufikia utakatifu kwa ajili ya mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Tumwombe Mungu atubariki na kutupa nguvu katika hilo, kuendelea kuishi maisha ya ushuhuda na mwisho tufikie uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari ni mimi Padre Vitalis Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni paroko pia wa parokia ya Familia Takatifu Mburahati na mkurugenzi utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.